E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Bado tuko naye hapa mwanadada Zuchu ameweza kuposti hapa. Hizi ni picha ambazo watu wengi sana wamekuja na kuanza kuzizungumzia, picha za Zuchu akiwa gym hapa, na niweza kuwaleteaga, ilikuwa ni video by the way, niweza kuwaletea Zuchu akiwa gym anafanya mazoezi na nini. Sasa watu wanasema mara wao wamezoom, mara sijui nini nini, si unajua zile aka kangua ambako amekavaa kidogo kamemchora sana. Sasa watu wameanza kusema mara wao sijui wamezoom na nini na vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo, ameposti hizo picha. Huyu akaja akasema kwamba mai wangu Zuchu chuchuchu, kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana eti Mama Suma yakasema kwamba walio zoom slide namba 19 na 20 tujuane hapa. Yakasema kwamba Zuchu ni mkali jamani, naombeni naomba teni binti Zuchu. Yakasema pia kwamba slide namba 19 vipi jamani, kwa sababu kwamba mimi zaga tu, akaweka emoji za kutoa kiulimi nje na kujilamba mdomo. So hawa ni watu ambao wana matamanio ya karibu. Yakasema kwamba dada Zombi kamtagi Zuchu, kwa sababu kwamba Biti Othman, kwa sababu kwamba huyu Zuchu kwa kweli inabidi tumrudishe chake chake. Anasema kwamba maana ameshindikana. Huyu akaja akasema pia kwamba da Zuchu, akasema kwamba slide namba 19 vipi, kaweka emoji za kunyosha mikono juu. Akasema kwamba Zura nako kadogo. Akasema kwamba Zura, kwa sababu kwamba beautiful, kwa sababu kwamba lioness. Aduz shemu una kitumbo. Huyu akaja akasema pia kwamba what do you mean Zuchu? Kwa sababu kwamba ame princess Mrs Simba, kaweka hapa emoji za kiji Simba na love. Kwa sababu kwamba karibu Mbeya City. Kwa sababu kwamba keep going sister. Kwa sababu kwamba bode akaweka emoji za moto. Da Zuchu dunia. Akasema pia kwamba haya madam Zuchu, vipi sasa hiyo foni mkononi? Huyu akaja akasema pia kwamba mimi ni mkulima nahangaika, kwamba anasema kwamba ni mkulima unahangaika wapi au utapata mbolea kwa ajili ya mazao yako? Njoo nikupe siri ya ardhi kiraka isiyokuwa na rutuba. Okay. Kwa sababu kwamba tukijipata na sisi mtutolee wimbo jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu you are too cute with no makeup. Kwa sababu kwamba you look so beautiful mashallah, Queen. Kwa sababu kwamba mimi sio shabiki yako lakini hii ngoma ni kali sana Zuchu. Kwa sababu kwamba picha ya mwisho akaweka mikono juu na kucheka na kunyosha, amenyosha mikono juu na kucheka na moto. Bombo clat. Akasema kwamba wewe ni mzuri sana Zuchu. Zuchu wa moto sana. Shemeji naona vikario vina tutumua tu, vina kututumuka tu. Mondi akikupoteza hatopata tena kama wewe Zuchu. Zuchu bwana ni mtoto, wewe mtoto Zuchu na baraa. Msanii wangu mimi nakupenda sana my dada, no matter what, forever you are my role model. Huyu akasema kwamba Zuhura unaonekana mtamu. Kwa sababu kwamba good fashion, kwa sababu kwamba wanyoshe dada, kupenda sana we dada. Kwa sababu kwamba kwenye ukweli usemwe, Zuchu ana mapaja mazuri. Yakasema kwamba niseme tu ukweli nimezoom namba 20 na 21. Yakasema kwamba my favorite, yakasema kwamba hii ngoma haichoki sichoki kuisikiliza. Zuchu umeweza sana. Kwa sababu kwamba kiukweli Zuchu umekuwa mtu wa kuwa inspire, kwamba kiukweli Zuchu umekuwa ni mtu wa kuinspire watu wengi sana, hasa mabinti kama sisi tunao kutazama kama role model wetu. Mimi na familia yangu tunakupenda sana, tunaishi Mwanza. Kiukweli hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, lakini yupo Mungu mwenye kutushindia. Keep moving. Una moyo mzuri sana, mpole na mtulivu. Yakaja akasema kwamba GPSG president. Kwa sababu kwamba ukipendwa penda. Yakaja akasema kwamba hovyo Zuchu hujui kuvaa. Kwa sababu kwamba wewe ndo maana Zuchu moyoni hutoki mashallah. Kwa sababu kwamba oh, kumbe Zuchu huwa una vinyweleo vya mguu. Yakaja akasema wewe uliye zoom slide namba 19 na namba 20 ulikuwa unataka kuona nini labda? Huyu akaja akasema sema inaonekana. Kwa sababu kwamba kwani ni nini hiyo? Kwa sababu kwamba nione nikiwekwa mbegu.
Kwa sababu kwamba kama sio mtoto wa jirani kuogeshwa nje, walai huu mwaka ulikuwa unaisha bila kuiona. Watu ni wapumbavu. Huyu akaja akasema pia kwamba mama mtu angemwacha nje kidogo tu ungembaka wewe, maana sio kwa upiru huo. Kwa sababu kwamba naombeni mnisamee jamani kwa video iliyojiposti Insta story yangu, maanake imegoma kabisa kufutika. Kwa sababu kwamba kamera zinawapendezesha sana isee. Sasa kutana naye live isee, unaweza ukakimbia. Kwa sababu kwamba sasa wewe mwenyewe kamera imekukataa. Anasema kwamba tukikutana na wewe live si tuta fly, just come Lord. Yakasema pia kwamba Dazu, slide namba 16 nimeipenda. Usinyoe hizo za miguuni. Zinasaidia sana kulinda ngozi miguuni. Yakasema pia kwamba I mean slide namba 14. Kwa sababu kwamba hivyo vinyweleo mimi huwa na vinyoa. Anasema kwamba anaonaga kama kero. Kwa sababu kwamba nilichogundua watu ni wanawivu sana. Anasema kwamba hamjafika slide mbili za mwisho, mtanishukuru baadaye. Huyu akaja akasema pia kwamba I was looking for this comment. Kwa sababu kwamba Zuchu mke wangu mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema brother kaa kwa kutulia. Kwa sababu kwamba kama uko single usiangalie status zangu please. Huyu akasema kwamba kipapa kidogo. Kwa sababu kwamba nakukumbusha tu wewe ni binti wa Kiislamu. Haya ni maisha, kuna leo na kesho. Tusijisahau sana kama tumeumbwa na kuna aliyetuumba. Yakasema pia kwamba said well. Anasema what about yourself? Yakasema pia kwamba msanii wako pendwa. Akamtagi hapo, huyu anajiita It's Sajima. So anamkubali sana Zuchu, so amekuja hapa na kumtagi na kumwambia Zuchu ni msanii wake pendwa. Kwa sababu kwamba Zura, I love you so much. Kwa sababu kwamba so hot. Kwa sababu kwamba unazidi kuwa mzuri tu kila siku jamani Zuchu. Inatosha dada.